Wazazi katika eneo la Msambweni kaunti ya Kwale wametakiwa kuhakikisha watoto wao wote wanaenda shuleni na vyuo vya kiufundi ili kuzuia kuchipuka kwa magenge ya kihalifu ya vijana wadogo. Naibu kamishna wa Msambweni Josphat Mutisya amesema elimu ni kiungo muhimu cha kudumisha amani na kuepusha vurugu zinazosababishwa na vijana. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Naibu kamishna wa Msambweni Josphat Mutisya amesisitiza kuwa ukosefu wa elimu miongoni mwa vijana husababisha kuzuka kwa makundi ya kihalifu yanayowahangaisha wakazi. Ametaka wazazi kutotelekeza wajibu wao wa kulea vijana walio na maadili ili kupata kizazi kitakachodumisha amani.
Serikali ama polisi hawatashinda kila wakati wakikufuata, lakini jukumu lako kama mzazi wewe uhakikishe mtoto wako akiwa nyumbani pale hako hali gani, mpeleke shuleni aajibike, asome, kwa sababu sisi hatutaki watoto wa miaka 16 tunashika tunaanza kusumbuana na wao ama watusumbue. Tunataka mtoto asome, amalize elimu yake. Tunataka amani idumu ili tukapata kujiendeleza.
Washikadau wakitakiwa kupiga jeki juhudi za serikali za kudumisha amani mijini na vijijini.
Kama mradi wa kujenga amani pamoja, tunafanya kazi na different stakeholders Kwale, CSOs wakiwemo moja wao na pia local authorities. Na hawa CSOs tuliwapa mafunzo jinsi ya kuidentify conflict dynamics kwenye community ambazo wanaziishi, na waliweza kuidentify hizo conflict, zingine zikiwa kwamba kuna conflict ya vijana wa vipanga jinsi unavyosema, kuna conflict ambayo inatokea kwenye maskani, kuna conflict ya GBV.
Elimu ndio jambo peke yake yenye itasawazisha maisha dunia hii, italeta utofauti katika jamii, itafukuza umaskini, ndio italeta amani, kwa sababu kukiwa na maendeleo kuko na amani.
Katika kongamano la vijana hapa Mvindeni, vijana 10 waliandaa maonyesho ya picha walizopiga za kueneza amani. Hii ni baada ya kupokea mafunzo yanayoendelezwa katika nchi za Kenya, Tanzania na Msumbiji chini ya maudhui ya Photo Voice kupitia mradi wa kujenga amani pamoja.
Mfano mzuri ni tuliweza kutembelea stage za bodaboda. Stage nyingi ambazo tumeweza kuzitembelea zilikuwa na watoto wa kiume ndio wanafanya ile kazi ya bodaboda. Lakini katika hali ya kuzungumza nao na kuweza kuwaelimisha pia wao kuwa kazi kama hii ama shughuli kama hii pia wanawake wanaweza kuifanya, na wakaturuhusu tuweze kupiga picha kutumia zile pikipiki zao ili kuelimisha pia jamii. So hiyo ni moja ya taswira ambayo imejengeka katika ukanda wetu wa pwani huu, na kupitia picha basi watu wanaweza kuzitazama na wakaona kuwa mwanamke pia anaweza kazi ile.
Maanake tutaleta zile picha za Mozambique, zile za Tanzania na Kenya, tuzilete pamoja, alafu tufanye maonyesho yale kubwa sasa. Na baada ya hiyo bado tunapanda juu. Kuna maonyesho ambayo yatafanyika Italy, na kwenye mipango yetu ni kwamba pia hizi picha tutapeleka pale Italy pia, wenzetu ambao wako nje ya Afrika ama wako nje ya Kenya waweze kuona ni maudhui gani ambayo tunazungumzia hapa Kwale.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.